Maamuzi yakifanywa na ngazi moja yanabaki kuwa halali mpaka yatakapotenguliwa. Narudia, kama kuna mahakama maamuzi yamefanyika, watu wameenda mahakamani, mpaka maamuzi yale yakitenguliwa ndiyo yanabatilika, yanakuwa batili. Maamuzi yanapofanywa na ngazi mbalimbali, ngazi za wizara, ni serikali imefanya maamuzi, maamuzi yale yatabaki kuwa sahihi mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapoyatengua na kusema vinginevyo. Tunaelewana jamani? Kwa maana hiyo, ninawasihi sana muendelee kuheshimu maamuzi yaliyofanyika kwa ngazi ya wizara eneo hili, msirudi eneo hili, tusubiri maamuzi. Sikilizeni, tunasikilizana, nisikilizeni. Subirini maamuzi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu akisema mna haki hapa, mmeenda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, amewasikiliza. Yeye ni mkubwa kuliko sisi katika ngazi ya mkoa, ni mkubwa kuliko ngazi za wizara. Maamuzi yake yanaheshimika. Tatizo liko wapi? Nawaelekeza, mnasema sasa mnataka tufanye nini? Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria.
Kiongozi ameshachukua swala hili, analifanyia maamuzi, lakini hatuwezi kukaa kimya tukatulia wakati pale tunaona tukiacha hali ile iendelee kunaweza kutokea uvunjifu wa amani ambao utaleta madhara kwa maisha ya wanadamu. Kwa hiyo tumeenda kuambia wananchi pale wasirudi, kwa sababu maagizo yale ambayo serikali maamuzi iliyoyachukua bado hayajatenguliwa. Kwa hiyo wasiendelee kuongezeka pale, wasiendelee kurudi na kujenga vibanda pale, wasubiri maamuzi ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya na maagizo atakayotoa. Sisi kama watendaji wa serikali ngazi ya mkoa tutayaheshimu na tutayasimamia. Kwa hiyo jambo kubwa ni hilo, kuambia wasiendelee pale. Kwa hiyo tumewaambia wao wasiendelee, na wale wengine ambao wana maeneo pale kwa kipindi hiki kifupi ambao tunatarajia Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wote kadri ambavyo ratiba yake itamruhusu na atakaona inafaa atakuja kutoa maamuzi. Tuwe na amani, wasikimbize watu, wasishikie watu mapanga, wasiendelee kuongezeka, lakini wale wengine nao wasubiri kwa muda ambao wana zile hati zao mpaka swala hili ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoa maelekezo. Kwa hiyo ndio swala kubwa, na tumwambia wananchi pia wawe makini sana, wasikubali kutumiwa na watu wachache kuleta fujo. Wakifanya hivyo, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Lazima tuhakikishe nchi yetu inabaki salama, mkoa wetu na eneo hilo linabaki salama. Masuala haya ni ya kisheria, masuala haya ni ya kitaratibu, limeshafika kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanye subira. Atakapotoa maelekezo basi tutayazingatia, na tunaamini mgogoro huu kwa upande huo utakuwa umekamilika.